Karibu Tuzo Online.
Moja kati ya changamoto kubwa ambayo mara nyingi huwa inajitokeza ni kuhusiana na viwanja vinavyotumika NBC Premier League, ambapo vingi vikiwa vinatajwa uharibifu unatokana na mvua ambazo huwa zinanyesha. Mojawapo ya kiwanja ni pamoja na uwanja wa Sokoine ambao upo pale Mbeya, lakini pia uwanja wa Mkwakwani ambao pia ulikuwa ukikumbwa na kadhia mbalimbali za kufungiwa, bila kusahau uwanja wa pale Moshi ambao wanatumia Polisi Tanzania, lakini pia na uwanja wa Manungu ambao pia ulikuwa ukikumbwa na kadhia ya kufungiwa. Ni takriban miaka 23 ambapo Simba mara ya mwisho kucheza Manungu pale Turiani waliweza kucheza na Mtibwa Sugar, huku Mtibwa wakiwa wenyeji kama kawaida, kwa sababu wao huo ni uwanja wao wa nyumbani. Leo hii Mtibwa watakipiga na Simba katika uwanja wa Manungu, na hapo jana Simba waliweza kufanya mazoezi na kusimamisha shughuli ambazo zilikuwa zikiendelea katika mkoa wa Morogoro, kwa sababu watu wengi walikuwa wakitaka kufahamu na kuona namna ambavyo Simba watakuwa wakifanya mazoezi. Na kitendo cha Simba kufanya mazoezi uwanja wa Highland uliopo Bigwa mjini Morogoro kulisimamisha baadhi ya shughuli za wakazi wa eneo hilo. Yakiwa yamebaki masaa machache kuelekea mchezo huo wa NBC Premier League, Mtibwa Sugar vs Simba, mchezo ambao unapigwa pale Manungu Turiani. Tumekuletea video inayoonyesha watu wakichota maji kwenye uwanja wa Manungu Turiani kutokana na mvua ambazo zimenyesha na kuonesha kwamba sio sahihi kuutumia uwanja huo kwa siku hii ya leo kwa sababu ya maji yalivyojaa. Lakini pia utakumbuka jana na juzi kwenye mchezo ambao ulikuwa ikichezwa pale Sokoine, utaona jinsi ambavyo maji yalikuwa yamejaa katika uwanja. Kwa hiyo hapa tunakuletea video utazame uwanja wa Manungu Turiani namna ambavyo umejaa maji. Unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini unafaa kuchezeka kwa leo au haufai, na ushauri wako ni upi kwa bodi ya ligi, lakini pia na klabu ambazo zinang'ang'ania kutumia viwanja vyao ili hali ikitambua kwamba kuna changamoto kama hizo. Usisahau kusubscribe na kuturn on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.